أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح الأمة وكشف الله به الغمة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. Ndugu wa Kiislamu, Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu anawatakia kheri waja wake, amewajalia nyakati za kuchuma thawabu kwa wingi sana, lakini sambamba na thawabu hizo ambazo wanazichuma wanadamu, kuna jambo ambalo kubwa linalopatikana ndani yake, tunda ambalo mwanadamu anatakiwa iwe ndiyo shuhna, iwe ndiyo sehemu kama ya umeme inayomsukuma mwanadamu katika maisha yake kwa kipindi ambacho kimesalia kwenye mwaka mzima. Ndugu wa Kiislamu, tumemaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah jalla jalaluhu amebainisha kwenye aya 183 ya surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyofaradhishwa kwa umma aliyopita kabla yenu ili mpate ucha Mungu. Ndugu wa Kiislamu, tunapata funzo kubwa sana kuwa Ramadhani ni sehemu ya madrasa na ni sehemu ya short course ambayo mwanadamu anachukua ndani yake mafunzo maalum na anapata faida ambayo anatakiwa imsukume katika miezi iliyokuwa imesalia. Ndugu wa Kiislamu, na hapo ndiyo mwanadamu anapofaidika na akasimama kwenye mstari ule ambao Allah jalla jalalu anamtakia mwanadamu asimame. Kwenye aya tulizozitanguliza ni za Surat Fussilat, sura ya 41. Kwenye aya ya 30 Allah jalla jalalu anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah jalla jalalu, wamejikubalisha kikamilifu, wanataka yote ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala, wanajiepusha na yale yote ambayo Allah jalla jalalu hayaridhii, na huko ndiyo kusema rabbuna Allah thumma istaqamu. Ndugu wa Kiislamu, Uislamu sio kutamka tu mara moja, wala sio ibada inayofanywa katika msimu maalumu tu, bali Uislamu ni sehemu ambayo ya mafunzo ya mwanadamu, na ibada hizi inakuwa ni chemchemu za kumsukuma mwanadamu kiimani ili adumu katika kheri. Inasikitisha kuona katika mazingira ambayo tumemaliza Ramadhani na hata hatujamaliza mwezi wa Shawwal, watu wangapi wameacha misikiti. Imepungua kiwango cha kuhifadhi swala ya jamaa, imepungua kiwango cha kuhifadhi swala ya Isha, imepungua kiwango cha kuhifadhi swala ya alfajiri. Ama swala za sunna za usiku, fahadith wala haraj. Tunazungumzia kitu cha faradhi tu, vitu ambavyo mwanadamu alitakiwa kama alivyokuwa anajihimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ajihimu baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani. Ndugu wa Kiislamu, sisi hatuiabudu Ramadhani wala Muislamu haiabudu Ramadhani, bali tunamwabudu Allah jalla jalalu aliyetuwekea msimu wa Ramadhani. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah jalla jalalu, thumma istaqamu, ikisha wakadumu. Ndugu wa Kiislamu, alistiqama ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo wallahi wanazuoni limewaliza kweli kweli, na kila wakikaa kwenye ibada, lakini wallahi wanamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tujalie kwenye istiqama. Ndugu wa Kiislamu, mtu anaweza akafanya ibada kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Allah tuhifadhi, asitujalie watu wa motoni. Nini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakika mtu baada ya kuapa kwanza, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa Mola ambaye amemiliki nafsi yangu, anaifanya anavyotaka yeye mwenyewe. Hakika mtu anaweza akafanya mambo ya kheri, mambo ambayo ni ya watu wa peponi, mpaka ikawa hakuna baina yake na kuingia huko peponi ila dhiraa moja tu, fayasbiqu alayhi alkitab. Istikama inamshinda kwenye wakati kama huo. Kitabu na maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala yanamzidi mwanadamu huyo na yanabainika ukweli, kwani maandishi ya Allah subhanahu wa ta'ala hayamtenzi mwanadamu katika utekelezaji wa ibada zake, bali maandishi ya Allah jalla jalalu ni uthibitisho wa kile ambacho Allah jalla jalalu amekijua kabla hata hujamaliza maisha yako. Ndugu wa Kiislamu, alistiqama, kudumu katika kheri. Ndugu wa Kiislamu, Fadhila na kheri na ujira mwingi unapatikana kwa wanadamu pale ambapo wanadumu katika kheri hizo. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Amr Sufyan bin Abdullah Thaqafi anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, hebu niusie jambo katika Uislamu linitoshe kabisa, nisiwe na shida ya kumuuliza mtu yoyote mwingine. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah jalla jalalu ndani ya moyo wako, matendo yako yaoneshe kuwa kweli umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuepuka kwako maasi kuoneshe kuwa wewe umemwamini Allah jalla jalalu, kudumisha kheri baina yako wewe na jirani zako, baina yako wewe na ahli yako, baina yako wewe na wananchi wenzako kwenye jamii mnayoishi, mkadumisha amani ya hali ya juu, maisha yakawa yametawala katika kheri kubwa sana. Amantu billah thumma istaqim. Ukishakuipata kheri hiyo basi dumu nayo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyojisifu mwenyewe kwa kusema utitu jawami alkalim, nimepewa mkusanyo wa maneno. Sahaba kataka neno moja, kaambiwa amantu billah thumma istaqim, sema amantu billah alafu dumu nalo hilo. Ndugu wa Kiislamu, huu ni wasia mkubwa ambao amepokea Imam Muslim. Vile vile ndugu wa Kiislamu, wanadamu tunakumbana na misukosuko na mitihani na maisha na mazingira tofauti, lakini kuna vitu vya faradhi ambavyo mwanadamu anatakiwa adumu navyo. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna jambo la kheri la kujikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kwanza kutekeleza mambo ya faradhi. Swala za jamaa, ndugu wa Kiislamu, swala za jamaa, swala za jamaa, ndugu wa Kiislamu, ni jambo kubwa sana ambalo lilishikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo kubwa ambalo Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawaoni jambo ambalo ni unafiki ya hali ya juu kama mwanadamu kuacha swala ya jamaa. Allah atuhifadhi, atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kudumisha swala ya jamaa. Ndugu wa Kiislamu, katika hizo swala za jamaa vile vile kuna swala ambazo zimepewa hadhi na upeo uliokuwa wa juu zaidi kuliko nyinginezo. Zote ni katika nguzo, hupaswi kuacha hata moja, lakini unatakiwa nyingine uzichukulie uzito zaidi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali sala mbili hizi baridi zinaitwa bardaini, dakhala aljanna, sala ya alasiri na sala ya alfajiri. Ndugu wa Kiislamu, wangapi tunapoteza swala za alfajiri? Kama utauliza na kuanza kumsimamisha mmoja baada ya mwingine toka tulivyoanza Ramadhani mpaka hii leo, je, zimepata swala zote za alfajiri? Kwa nini ulizikosa? Ndugu wa Kiislamu ajiulize, bali linsanu ala nafsi basira, mwanadamu anajijua nafsi yake, ajiulize na ajipime kwenye ibada hiyo. Ndio ibada kubwa ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Uthman bin Affan, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man salla al-isha fi jamaa fakaannama qama nisfa al-layl, atakayeswali sala ya isha kwenye jamaa kama kwamba nusu ya usiku mzima wa usiku amesimamisha ibada. Hupaswi kuidharau. Ni swala ambayo iliyokuwa ina wepesi wake wala haina uzito, lakini mwanadamu anaporudi nyumbani katika misukosuko na mazingira ya kazi zake, inawezekana akachoshwa akaona bora ni yake. Usiache, usijiwe na uvivu ukaswali nyumbani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la salata lijari almasjid illa fil masjid, hana sala wala haikubaliwi sala ya mtu aliyekuwa jirani pasi na udhuru wa kisheria kuiswali nyumbani, illa fil masjid, lazima iswali msikitini. Waman salla as-subha fi jamaa, na atakayesali sala ya asubuhi katika jamaa, fakaannama salla al-laila kulla, anahesabiwa kama kwamba amesali usiku mzima, amesimamisha qiyamul layl. Ndugu wa Kiislamu, swala hizi achilia mbali swala za sunna ambazo amehusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, man salla fil yawmi wal layla 12 raka tatawuan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayesali rakaa 12, 12, umesali rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, ukasali rakaa mbili au nne kabla ya sala ya dhuhuri, ukasali baada ya dhuhuri ulizojaliwa rakaa mbili au rakaa nne, ukasali kabla ya alasri rakaa mbili, ukasali baada ya magharibi utakazojaliwa rakaa mbili, nne au sita, ukasali kabla ya isha na baada ya isha, zile sala rakaa mbili mbili unazozitanguliza tanguliza zikijumuika zikafikia 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah amekujengea nyumba ya peponi. Ndugu wa Kiislamu, nani asiyetaka hayo? Sisi tunataabika kwenye maisha yetu, umri wake mwanadamu unakatika, anatafuta kujenga nyumba yake ya kinyonge nyonge mpaka abahatike kujenga. Hata kama utajenga jumba la kifahari, jumba hilo litafikia sawa na nyumba ya peponi. Ndugu wa Kiislamu, tusipoteze fursa kama hizi, fursa za kheri sana, fursa ambazo mwanadamu anatakiwa asiwe nyuma kabisa. Bali miongoni mwa fursa za kheri ni mwanadamu anapomaliza swala ya alfajiri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man jalasa yadhkuru Allah ba'da salati alfajr, man salla alfajra thumma jalasa yadhkuru Allah, atakayesali swala ya alfajiri ikishakakaa na mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tatlua ash-shams thumma salla rak'atayn, mpaka jua likachomoza, ikisha akasali rakaa mbili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutibat lahu ajru hajjatin wa umra, anaandikiwa ujira, anaandikiwa wa kuhiji na kufanya umra. Ndugu wa Kiislamu, hivyo kweli mwanadamu unasikia Muislamu wa kweli mwenye imani, unasikia maneno kama haya, ikiwa ni mwanamme au ikiwa ni mwanamke nyumbani, umemaliza swala alfajiri, hivyo kweli utaacha vitu kama hivi? Umetakiwa ukae tumtaje Mwenyezi Mungu, soma Qur'an. Unaweza kusoma sura kubwa, soma. Huwezi kusoma sura kubwa, soma qul huwallahu. Hiyo hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'dilu thuluth al-Qur'an. Soma Al-Fatiha, surat al-Fatiha peke yake mpaka lichomoze jua, alafu subiri kama dakika 10 15, swali rakaa mbili. Wallahi, fadhila za hija na umra, watu wanatoa milioni 15, 16, 17, 20, wewe unachuma fadhila za hija na umra kila siku ya alokuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, tusipoteze haya, tujue fadhila zetu tunazipata pale ambapo tutakapodumu katika kheri. Iwe kweli Ramadhani tumesoma na kufunzika na kuleleka katika ibada, tuendelee nazo. Ya Rabbi, turejeshee imani zetu, uzithibitishe katika kheri na kukimbilia mambo ya kheri. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim watawasaw bis-sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله قائد الغر المحجلين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين، صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا ترضى وكما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. Ndugu wa Kiislamu, faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Ndugu wa Kiislamu, nasema haya ili kukumbusha wanadamu kuwa sisi tuko kwenye kheri. Tunapohimizana kufanya hizi ibada za kheri, wallahi utazifanya pale ambapo pahali pana amani, pale pahali ambapo pana utulivu, pale pahali ambapo pana qinaa na imani katika nafsi, hata kama hali yako ya kiuchumi ilikuwa ndogo kiasi gani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha muafa fi jasadi, atakaye pambazukiwa asubuhi kubwa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, amani ambayo inaongozwa na rais wetu. Mwenyezi Mungu amzidishe kila la kheri, amzidishe uadilifu na kuisimamia hii amani ili tuzidi kuingia katika kheri katika muda wote wa maisha yake. Ndugu wa Kiislamu, man asbaha muafa fi jasadi saliman fi sirbi yamliku quta yaumihi wa lailatihi, aliyepambazukiwa asubuhi mzima wa afya kwenye mwili wake, yuko salama katika maeneo yake na anamiliki kuta yaumi wa lailati, hana alichokuwa nacho cha utajiri zaidi ya chajio chake cha usiku na mchana. Kuta yaumi wa lailati. Nini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ya Iraq, Azerbaijan, wapi na wapi, maeneo mengi sana kwenye jamii na katika dunia hii, kila pahali watu wanaishi kwenye mazingira yaliyokuwa mazito. Wallahi wewe mwenyewe ukiyaona machozi yatakutoka kama una imani, au kwa uchache utaathirika katika nafsi yako. Ndugu wa Kiislamu, rejesha kwenye mazingira yako. Unapopata kiongozi ambaye anadumisha amani katika eneo lako, basi shukuru na muombee dua ili Mwenyezi Mungu amzidishe kheri na imani, na vile vile tumsaidie katika kuikuza hii amani katika maeneo yetu ili tufanikiwe sote, kwani utulivu unaopatikana, ibada zinaweza kufanyika, biashara zinaweza kuendelea. Na ndio maana Imam Ahmad bin Hanbal akasema, lau kama ningelipewa fursa ya kumwombea, basi ningelimwombea kiongozi wa nchi.
Ili Allah subhanahu wa ta'ala akisuluhisha na kumpa uadilifu na kheri, basi itakuwa ni sulhu na uadilifu na kheri kwa jamii yote. Ya Rabbi, kiongozi wetu mpe kila la kheri, mzidishie amani na utulivu, mzidishie uadilifu yeye na waliokuwa wanatekeleza majukumu chini yake. Waj'al lahu bitanatan saliha tuinuhu ala taqwaka ya rabbal alamin. Ndugu wa Kiislamu, tumalizie kwenye aya ya Allah subhanahu wa ta'ala tuliyoisoma, nayo ni katika surat al-Asr. Wal asr innal insana lafi khusr. Anaapa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapia zama. Anasema nini baada ya kiapo hicho? Hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr, ila aliyeamini akatenda mema akahusiana na wenziwe kusimama kwenye kheri hiyo na akahusiana katika subra. Ndugu wa Kiislamu, kudumu huku ndiko alikuamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye aya 111 ya Surat Hud, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali ya hii aya tunaisoma ya 30 ya Surat Fussilat sura 41, Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Surat Hud, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyoka nyoka, fastaqim kama umirta, nyoka juu ya utume wako, tunakwambia nyoka. Fastaqim kama umirta, simama nyoka kama ulivyoamrishwa. Wa man taba ma'ak, na hawa masahaba ambao wametubia na kuacha ushirikina wakakufuata wewe, na wao wafanye hivyo hivyo. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak wala tatghaw, msichupe mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu bima ta'maluna basir, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala basir, anaona yote mnayoyatenda. Ndugu wa Kiislamu, ni maneno mazito anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaamrishwa masahaba zake, na tunaamrishwa sisi. Anapoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake hilo jambo ni kubwa na lina utukufu mkubwa, na kama yeye amesimama na kunyoka kama inavyotakiwa na bado anaamrishwa, je, mimi na wewe ambao tuliokuwa tunateleza? Ndugu wa Kiislamu, tusimame na tunyoke katika kheri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tukithirishe mambo ya kheri na kukimbilia haya mambo ya kheri, na kuwahusia ndugu zetu, dada zetu, wake zetu, wale wazee wetu wa kike walikuwa majumbani, wazidishe kufanya ibada za kila hali, kwani wallahi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama turhamuna bihaulai dhuafa, au kama qala alayhi salatu wassalam, hakika mnarehemewa kwa sababu ya hawa wanyonge, wanawake, watoto katika majumba na kadhalika. Mwenyezi Mungu atudumishe amani, atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati almusabbihati bi qudsi wa thalatha bikum min albariyati jinnihi wa insi, faqala azza min qailin alim, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم وفق رئيسنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم وفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان، واجعلنا يا رب من الراشدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.